Allahi wabarakatuh.
Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu. Kwa faida ya msikilizaji, si vibaya Sheikh Fadhili ukatuambia kama sijakosea.
Naam, kwa majina naitwa Sheikh Fadhili Rajabu Kachewa na ni mwalimu wa Nasari Msikiti Mkuu. Naam, kwa niaba ya amiri wangu Sheikh Yakini, nadhani leo nimehudhuria hapa kwenye kipindi hiki katika kukumbushana mambo machache juu ya Uislamu wetu.
Naam Sheikh, karibu sana. Na msikilizaji, unayo nafasi ya kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi ukiuliza, ukihitaji ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza kupitia katika kipindi hiki. Kipindi hiki kinakujia kila siku za Ijumaa inapofika saa 4 kamili mpaka saa 5 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na Sheikh, bila kupoteza muda tuendelee. Wiki jana tulizungumza kuhusiana na nini dini na mtazamo wa Uislamu, dini ni nini, na kwa wasiokuwa Waislamu mtazamo wao upoje. Leo nafikiri bila shaka tunaendelea hapo.
Naam, swadakta. Naam, swadakta kabisa. Bila shaka kipindi kilichopita amiri wetu alikuwa ametukumbusha juu ya dhana ya dini, nini maana ya dini kwa mtazamo wa wale ambao si Waislamu na sisi Waislamu. Nadhani mada hiyo ilidadabuliwa vizuri na watu wakachangia wakauliza. Labda kwa kukumbusha tu kidogo kwa kifupi kabisa, kwa mtizamo wa sisi au kwa mtizamo wa wale ambao si Waislamu, wanasema dini ni mahusiano kati ya mja na muumba wake, au dini ni mambo yanayohusu imani ya kiroho juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini kwa sisi Waislamu tunasema dini ni mfumo wa maisha. Dini ni mfumo wa maisha wa kiumbe yoyote ule katika ule utaratibu wake anaoishi nao kutokea anazaliwa mpaka anakufa, ile njia anayepita ya maisha mpaka anakufa, utaratibu wake kutoka asubuhi, kula kwake, kulala kwake, kuvaa kwake, kusoma kwake, kulelewa kwake, kuoa kwake. Kwa hiyo mchakato mzima wa maisha kibinafsi na kijamii, basi ile ndo dini yake, tunasema ile ndo njia yake ya maisha ya uhai aliyopita. Kwa hiyo dini, kifupi, dini ni mfumo wa maisha. Nadhani Sheikh alidadabua kwa upana zaidi.
Naam.
Lakini mada yetu ya leo kutokana na dhana hiyo basi ya nini maana ya dini, tukafahamu kwamba dini ni mfumo wa maisha. Kwa Uislamu pia unatambua kuwa hakuna kiumbe ambaye anaishi bila dini.
Naam.
Kwa kifupi tunavyosema hakuna kiumbe ambaye anaishi bila dini, tunamaanisha kuwa hakuna kiumbe ambaye anaishi bila kufata utaratibu wake ule wa kimaumbile aliowekewa automatically na Mwenyezi Mungu kuufuata. Lakini kwa sisi binadamu na majini, dini zetu sisi, kwa sababu tuna vipaji vya uhuru, kama vile katika Uislamu tunavyojifunza, binadamu huwa anakuwa na vipaji vya ziada kuliko wanyama wengine. Vipaji hivi ambavyo binadamu anatofautiana na wanyama wengine ni hivi hapa. Kwanza, akili. Tunavyosema akili si ule ubongo mweupe wa kwenye kichwa. Akili ni ile hali ya tafakuri, kutafakuri jambo. Akishapata taarifa huwa anafanya tafakuri, akili. Lakini pia kipaji kingine ambacho binadamu anatofautiana na mnyama ni utambuzi, utambuzi binafsi.
Ndio.
Ni wenyewe wasomi unaitwa self consciousness. Utambuzi binafsi. Lakini kipaji kingine cha tatu ambacho mwanadamu anatofautiana na mnyama ni elimu. Yaani binadamu anaweza kazaliwa hajui chochote, akakuwa hata miaka 40, 20, lakini baadaye akaamua kujifunza kitu kingine na akafahamu vizuri na akawa mahiri kwa hicho. Lakini wanyama na viumbe wengine automatically wao wanaishi kwa kuigiza yale maisha ya wazee wao wanavyoishi. Lakini hawezi akaenda darasani mnyama akasoma akagundua labda ndege si nini nini.
Ndio.
Lakini binadamu Mungu amempa, ana elimu, kwa hiyo anaweza akashughulikia elimu na akavumbua kitu kingine. Na hiyo ushahidi wa Mwenyezi Mungu anavyosema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Anasema khalaqal insan allamahul bayan, tumemumba mwanadamu na tukamfundisha kuvumbua, kubaini, kugundua vitu vingine. Kutokana na changamoto za maisha anaweza kufanya research akagundua namna kusolve tatizo lake.
Ndio.
Kwa hiyo ni kipaji maalum ambacho mwanadamu amepewa cha tatu, elimu. Na kipaji cha mwisho cha nne ambacho binadamu anatofautiana na mnyama ni uhuria, hiari. Binadamu Anaweza akaamua kukataa jambo ama akakubali jambo.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo hiyo kipaji cha uhuru ndo kinachopimwa mtu. Kwa hiyo mtu anaweza akachagua kuishi katika dini ipi au katika mfumo wa maisha upi tunasema.
Ndio.
Kwa hicho ndo kipaji cha uhuru ambacho hata Mwenyezi Mungu anatupima sisi tuwe waja wema ama waja wabaya kwa kipaji hiki cha uhuru. Anatuletea mitume na vitabu. Jamani, tumekuta dini kwa mababu zenu, yani tumekuta mifumo ya maisha kwa mababu zenu, lakini mfumo ambao mimi Mwenyezi Mungu niliwaumba na wataka mufuate ni huu hapa. Basi wanadamu wanagawanyika kwa kutumia vipaji vya uhuru. Kuna watu wengine wana hiari kufata na wengine wana hiari kufata dini za mababu zao. Basi yote kwa yote iko kwa imani ya Kiislamu, ipo siku ya mwisho ya hukumu ya kuhukumu nani alitumia kipaji hiki cha uhuru kuhiari kushika njia sahihi ya dini na nani alitumia kipaji hiki cha uhuru kushika tamaduni zake au dini zake zingine alizokuta kwa wahenga wake. Kwa Mungu ndo atakaye hukumu. Kwa hiyo tunavyosema hakuna kiumbe ambaye anaishi bila dini, tunamaanisha kwamba hakuna kiumbe ambaye anaishi bila kufata mfumo wake wa maisha aliyokuta nao kwa wazazi wake ama kwa marafiki zake ama kwa kuusoma katika vyuo vyake. Kwa hiyo hapo tunasema hakuna binadamu asiyokuwa na dini.
Naam.
Dini ziko nyingi sana. Nadhani hata kwenye dini zenyewe za vitabu tunavyovisoma kuna dini nyingi ya Kiislamu, dini gani, dini gani, ziko nyingi nadhani, na kila mmoja ana imani na dini yake.
Ndio.
Sasa leo labda tu baada ya kufahamu kwamba kumbe hakuna kiumbe au binadamu anaishi bila dini, yani anaishi bila kufata mfumo fulani wa maisha, hebu leo tutaangalia kwa nini sisi Waislamu tunaamini kwa Uislamu ni mfumo pekee wa maisha unaostahili kufuatwa na walimwengu wote, au ni dini pekee inayostahili kuchaguliwa kufuatwa na walimwengu wote. Kwa nini sisi Waislamu tunaamini hivi? Kwa hiyo leo tutadumu katika nukta hizi ambazo tutakazokuwa tunazieleza kwamba kwa nini Uislamu ni dini pekee ambayo inastahili kufuatwa na walimwengu wote. Leo tutadumu katika nukta hizo inshallah.
Na msikilizaji, hiko ndio ambacho tutakwenda kukizungumza siku hii leo, na wewe utapata wasaha wa kuuliza kile ambacho unatamani kukifahamu zaidi kwa kupitia 0743 666622. Kama ndo kwanza unajiunga na sisi, hii ni Site FM inayokutangazia kutoka Namtumbo mpaka hapo ambapo unaisikiliza wakati huu, na kipindi hewani ni Al Hidaya, kipindi ambacho kinakupa maarifa mbalimbali ya Kiislamu. Shekhe, tuendelee.
Naam. Basi pointi ya kwanza ambayo sisi Waislamu tunayojivunia kuwa kwamba Uislamu wetu ni dini pekee ambayo inastahili kufuatwa na walimwengu wote katika ulimwengu, na tunawakaribisha walimwengu wote kufuata dini yetu kwa hiari yao. Pointi ya kwanza ni kuwa Uislamu, au tuseme Uislamu ni dini inastahili kufuatwa na walimwengu wote. Kwanza, pointi ya kwanza kuwa ni dini ambayo ilifundishwa na mitume wote. Pointi ya kwanza kuwa ni dini ya Kiislamu ambayo ilifundishwa na mitume wote. Ndio maana tunasema Uislamu ni dini ambayo inastahili kufuatwa na walimwengu wote kwa wakati wote, kwa sababu Uislamu ni dini iliyofundishwa na mitume wote.
Naam.
Na hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainisha katika Qur'ani 42, na aya ziko nyingi, lakini tutarejea hizi aya chache kutokana na uchache na kutokana na muda wetu.
Ndio.
Naam. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani 42, tunasema swati Shuura aya ya 13, aya 13 na tutasoma na aya 15. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Sha'ara lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa wa aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi qabla ala al-mushrikin ma tad'uuhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha'u wa yahdi ilayhi man yunib.
Sadaqallahu alazim. Allah anasema katika sura hii 42 kwamba amekupeni sheria ya dini ile ile. Sasa hapo Allah anatuambia Waislamu kuwa dini hii ambayo amekuja kutangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya Uislamu, sio dini aliyoitunga Muhammad au aliyoianzisha Muhammad halafu akawakusanya watu akawatangazia, jamani tushike dini yangu hii, au sio wazee wa Maka.
Ndio.
Allah anasema nimekupeni sheria ya dini ile ile ndio aliyomusia Nuhu, tuliomfunulia wewe Muhammadi, na tuliwahusia Ibrahim na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwa ajili ya hiyo dini. Na hiyo ni ugumu kwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kushikamana na dini ya haki. Kwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwao ni vigumu. Lakini pia Allah akasema na ni vigumu kwa washirikina kushikamana na hiyo dini unayowaitia we Muhammad. Mwenyezi Mungu humchagua kwake amtakaye na humwongoza kwake aelekeaye. Hapo ndo pia kimeguswa kile kipaji cha uhuria wa binadamu.
Ndio.
Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini hii niliyokuhusia ni dini ile ile tuliyomuhusia Nuhu. Kama tunamsoma historia ya Nuhu ni kizazi cha mbali sana kutoka kwa Adamu, kama vile kizazi cha tatu.
Naam.
Naam. Kwa sababu ya Adam, Idris, Nuhu, takriban kizazi cha tatu kutoka kwa binadamu wa kwanza. Kwa ni mabilioni ya miaka ikapita mpaka kufika hii karne ya saba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza Uislamu. Kwa anamwambia nimekufunulia dini ile ile niliyomfunulia Nuhu, Ibrahim, Isa na Musa, dini hiyo hiyo ya Uislamu. Lakini akamwambia hii dini unaowaitia watu ya Kiislamu hiyo ambao hata mitume wengine walifundisha, ambao amewataja hapo juu, kwa washirikina au watu wanayeamini mizimu na vitu vingine, ni ngumu kwao kushika dini, kwa sababu hii dini inamfanya mtu kumtoa kwenye mambo yake aliyozoea kuja kwenye mambo ambayo anayataka Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwaga vigumu kwa washirikina kushika. Lakini Mwenyezi Mungu anasema anamuongoza anayemtaka, lakini pia anamchagua anayemtaka na anamuongoza kwenye njia hii iliyonyoka kwa yule anayeelekea mwenyewe. Anaitumia kipaji chake cha uhuru, mimi ngoja nishike hiyo dini ya haki, basi Allah pia anamsupport, ataona wepesi kuifuata.
Naam.
Hiyo point ya kwanza, kwamba kumbe dini hii ya Uislamu ni dini inayostahili kufuatwa na walimwengu wote, kwa sababu ni dini iliyofundishwa na mitume wote, kama mifano ya mitume wachache waliowekewa hapo.
Naam.
Lakini pia tutakuja kuona point ya pili, kwa nini Uislamu pia unakuwa ni, tunaamini sisi Waislamu ni dini pekee ambayo inastahili kufuatwa na walimwengu wote.
Naam.
Point ya pili ni kwamba Uislamu ndio mfumo wa maisha pekee unaolandana na maumbile ya mwanadamu. Yani tunaweza kusema kimentali na kifizikali. Huu Uislamu ni dini ambayo taratibu zake zile za maisha zilizowekwa na Allah, huyo ndo aliyotuumba sisi na anajua hata chembe chembe za damu zetu zilivyo, mili yetu kwa ndani na nje zilivyo, akatuletea mfumo wa maisha wa kuishi unaoendana sawa sawa na maumbile. Kwa hiyo hilo Mwenyezi Mungu analithibitisha katika Qur'ani 30 aya 30 Surah Rum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surah Rum aya ya 30, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, baada a'udhu billahi minashaitani rajim. Allah anasema katika Surah Rum, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, tutasoma tu matini. Basi anasema uelekee uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndiyo umbile la Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu. Yani hii mfumo wa maisha wa Kiislamu ndiyo dini inayoendana na maumbile ya mwanadamu Mwenyezi Mungu aliyoumba.
Ndio.
Kwa hiyo anachokataza Mwenyezi Mungu kwenye Uislamu, kuleni hiki labda, basi kinaendana sawa sawa na zile elementi za mwili ambazo Allah amekuwekea huko ndani. Ili ukitia hicho chakula kitaenda kufanya kazi na kitakuwa na manufaa. Akikukataza Acha kula hiki kwenye dini hii ya Uislamu kikikatazwa, acha kula hiki. Allah automatically ameona siku anayekuumba wewe na mwili wako ulivyo, ukitia hicho kitu mwilini mwako, manake moja kwa moja unaenda kupata madhara. Ndio maana anakukataza acha. Na nadhani tunaweza tukaangalia mifano mingi hapo. Kwa mfano katika Uislamu, mambo madogo madogo tu mengine. Kwa mfano katika Uislamu umefundisha kwamba katika kwenda kukidhi haja ndogo au kubwa lazima ubebe maji. Lazima ubebe maji kwa ajili ya kujisafi na sio vinginevyo, labda kwenye dharura. Sasa na kweli hata wataalamu wa mambo ya UTI huwa wanatusisitiza madaktari kwamba katika vyoo vyetu kuwe na maji ya kutosha na kuweza kujisafi kwa uhakika, na ukirudi huko chooni weka kibuchilizi mlangoni kwa ajili ya kunawa viganja, ili nini? Kuepuka wale bakteria wa UTI na magonjwa mengine pia.
Naam, Sheikh, wakati unatupitisha hapo hikma ya Uislamu kuhusiana na maji, tutarejea mara baada ya mapumziko ya matangazo.
Basi mashallah. Mashallah, sadakta kabisa. Tulikuwa tunapitia hiyo katika kuhakikisha pointi ya pili, Uislamu ni dini pekee inastahili kufuatwa na walimwengu.
Ndio.
Tukaona pointi ya pili, Uislamu ndio dini au mfumo wa maisha pekee unaolandana na maumbile ya mwanadamu.
Naam.
Tulikuwa tunamaanisha moja kwa moja vile ambavyo Allah ametukataza tusivifanye, na tukivifanya vinakuwa na madhara kimaumbile, na vile ambavyo ametuhimiza tuvifanye au ametuamrisha tuvifanye vinakuwa na manufaa katika afya zetu pia kijamii.
Ndio.
Naam, hapo tulikuwa tunapitia kwa mfano huo wa maji.
Ndio.
Katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuagiza kwamba Waislamu tu tunatumia maji katika nyanja kama hiyo ya haja ndogo na nini, lakini pia tukaona kwamba hata madaktari wetu wa masomo ya mazingira pia wanatuhimiza kuwa tushikamane na hilo jambo. Naam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwa hii anatuambia katika hii sura ya 30 aya 30 anasema faqim wajhaka lilladhi lidina khanifa fatara Allahu allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika dinul qayyim walakina akthara an-nasa la ya'lamun. Mwenyezi Mungu anasema basi uelekee uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndiyo umbile la Mwenyezi Mungu aliwaumbia watu. Yani Allah ameumba watu kutokana na umbile la dini hiyo.
Naam.
Yani dini hii ya Kiislamu, inaendana na maumbile ya mwanadamu.
Naam.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hivyo hiyo ndiyo dini ya haki, lakini watu wengi hawajui. Kwa hiyo pointi hiyo inatuonyesha kwamba kumbe dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo maamrisho yake na makatazo yake yanaendana sambamba na mazingira yetu. Naam. Lakini pia pointi ya tatu, kuwa Uislamu ni dini pekee inayostahili kufuatwa na walimwengu wote. Pointi ya tatu kwamba inasema ni ndio dini pekee inayofuatwa na walimwengu wote na kwa nyakati zote. Ni dini ambayo walimwengu wote, kwa mfano tu mfano mzuri wa hili tutatolea mfano mmoja. Kwa mfano sisi Uislamu, katika dini yetu au mwongozo wa kitabu chetu cha Qur'ani, huwa wote tunasoma kwa lugha hii moja, dunia nzima tunasoma kwa lugha moja.
Ndio. Moja.
Kwa hiyo hii haikupi we shida. Ukaenda China utaongea huko nje Kichina na nini, lakini mkiingia msikitini yule imamu atakayeswalisha ataswalisha kwa lugha moja tu ya Kiarabu. Kwa atasoma alhamdu kama tunavyosoma huku watu wengine wa Ndendeule wa Heao. Wewe ukaenda sehemu hata wa Masai wataongea Kimasai na nini na nini, wao hutawaelewa. Lakini mkiingia tu kwenye swala la kumwabudu Mwenyezi Mungu, mkisimama safu kwenye sala, wote mtaelewana lugha moja. Kwa hiyo ni dini ambayo inafuatwa na walimwengu wote, hata kilugha na kijamii pia.
Ndio.
Lakini tunaona hata kwenye matukio ya majanga mbalimbali ikitokea, huwa utakuta hata wataalamu wa kisayansi wanashauri kufata kanuni fulani ya Uislamu, lakini bila kusema kanuni ya Uislamu.
Naam.
Kwa mfano swala hili la UTI tulirejee. Swala la UTI. Nakumbuka tuliwahi kusikiliza vipindi vya redio vinatangaza kwa wale watu ambao tuseme wameingia jando, kwa wanaume ambao wameingia jando, UTI kidogo ina unafadhali kuipata kwao.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa wale ambao hawajapata hiyo suna ya jando inakuwa mtihani, kwa sababu inadhibiti, inatunza pia hao bakteria wa UTI. Kwa hiyo wakasisitiza wataalamu kwamba watu waingie jando Ili kuepuka na janga hili. Sasa hiyo suna ya jando ni katika Uislamu karne ya 7, lakini sayansi inagundua karne ya 21 ina support kwamba kumbe suna hii ya jando ni suna muhimu kwa mazingira hata ya kiafya, so ya kwa ajili ya imani tu za kidini.
Naam.
Na mambo mengine pia. Lakini pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sometimes utakuta hii dini ya ulimwengu kwamba wanasayansi sometimes wanagundua labda kupuliza hewa katika maji. Mtume alikataza tokea kitambo hicho, yasipulizwe maji kwa hewa.
Ndio.
Anasema usipulize kinywaji chako kwa mdomo, Mtume anasema. Lakini pia pakagunduliwa kumbe hiyo carbon dioxide ambayo binadamu anaitoa akiipuliza kwenye maji anatengeneza sumu ya carbonic acid, halafu baadaye inakuja kumletea madhara. Sasa hii wanagundua karne ya 21, lakini Mtume alishasema katika karne ya 7. Kwa hiyo watu wanalitekeleza hilo katika dunia mzima kuepuka, lakini limetoka, limefunzwa katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ambayo inafuatwa na walimwengu wote. Lakini tuje pointi ya 4, Uislamu ni utaratibu wa maisha uliokamilika.
Naam.
Hata Uislamu ni utaratibu wa maisha uliokamilika, na hiyo Mwenyezi Mungu anatuthibitia katika Surati Maida. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Allah anasema katika aya hii ilishuka katika hija ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anafanya hija ya mwisho inaitwa hijatul wada, hija ya kuaga. Ilishuka aya hii, Mwenyezi Mungu anamtuma Malaika Jibril amwambie, amsomeshe Mtume, atusomeshe sisi kwamba anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimeikamilisha dini yenu, nimeitimiliza dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza neema yangu mimi Mwenyezi Mungu juu ya dini hiyo, juu ya mfumo huo wa maisha ya Kiislamu. Mtu akitaka aishi katika neema za Allah duniani awe ndani ya mfumo wa maisha wa Kiislamu. Waraditu lakumul islama dina, na Allah anamalizia kama napiga muhuri kwamba na nimeridhia kuwa Uislamu ndio uwe mfumo wa maisha wa viumbe.
Naam.
Naam. Hiyo ilikuwa pointi ya 4 kuonyesha Uislamu ni dini pekee inayostahili kufuatwa na walimwengu. Lakini pana pointi ya 5 pia, tunaendelea katika pointi ya 5, ni dini pekee inayomuongoza mwanadamu kumiliki matashi na hisia zake. Dini ya Uislamu tunasema ni dini ambayo inastahili kufuatwa na walimwengu wote kwa sababu ni dini pekee inayoweza kudhibiti hisia na matashi ya binadamu. Kama tunavyofahamu, binadamu ni katika viumbe, katika modeli ya viumbe ni katika kundi la wanyama.
Ndio.
Mamalia. Kwa sometimes binadamu anakuwa na matashi ya kinyama, anakuwa na huluka ya kufanya jambo fulani kwa kuhamasishwa na mwili wako, vya hamasa za mwili na vitu vingine. Kwa hiyo Uislamu unaweza kumsimamia binadamu vizuri na kumwekea utaratibu wa kukidhi hizo hisia zake za kimwili kwa utaratibu rasmi bila madhara katika jamii wala kiafya.
Naam.
Kwa mfano tuchukulie swala la ndoa. Uislamu umeweka utaratibu wa ndoa kwamba mtu akitaka kuoa, akifikia mtu umri wa kutaka kuoa, kama mwili wake unamhamasisha vimelea vyake kutaka mke, basi afate utaratibu umeratibu pale, kwamba sio unamzuia, asikidhi matamanio yake hayo, unamwekea utaratibu, amtafute huyo mchumba, apeleke posa, atajue mahali na huyo mchumba, kisha ifungwe ndoa. Lakini pia Uislamu unataka kutumia akili, ufuate utaratibu wa vipimo vya afya, kila kitu. Baada ya hapo ifungwe ndoa, ndo awe mke wake. Kwa hiyo zile hisia zake za kimwili akidhi mahali sahihi ambapo amepaandaa kwa utaratibu maalum. So ile anatamani tu, anaenda tu kuvamia kufanya. Kwa sababu gani Uislamu umedhibiti katika jambo hili, kudhibiti hisia za kibinadamu, kuna kuziwekea utaratibu maalum ili kuepusha migogoro, maafa na majanga mbalimbali kama tunavyoona ukimwi na nini. Na tunaona sasa kwenda kinyume na utaratibu huu wa Mwenyezi Mungu alioweka wa ndoa, tunaona majanga kama vile kisonono na mkanda wa jeshi, ukanda ukimwi na magonjwa mbalimbali ya zinaa ambayo, lakini pia maugomvi, watu kuingiliana, mchumba mmoja anaweza kuchukuliwa na watu wengi, watu wanapigana visu na nini, katika maugomvi mbalimbali ya mapenzi. Hiyo yote Maugomvi yote haya ni kutokana na watu kutokufuata utaratibu wa Kiislamu. Lakini watu tungekuwa tunafuata utaratibu wa Kiislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni haramu kutongoza mke ambaye mwenzio ametongoza. Yaani mtu kasha funga uchumba na mtu wamehaidiana kuoana, wewe kwenda kusema bwana si hujaolewa, umefunga ahadi ya uchumba tu, bana tuoane na mimi bwana, achana naye yule.
Ndio.
Mtume amekataza, ni haramu huyo mke. Kama amechukua ahadi kuoana na mtu, ni mchumba wa mtu, wewe huruhusiwi tena wewe kumwomba umoe tena.
Ndio.
Kwa hiyo Uislamu umeratibu kwa mazingira ya kutengeneza amani na afya pia. Kwa hiyo ni dini pekee inayoweza kumuongoza mwanadamu kumiliki matashi na hisia zake za kinyama. Na hilo likikosekana, na Mwenyezi Mungu amelifundisha baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqnal insana fi ahsan taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile bora. Umbile bora la binadamu hapa halipatikani kuwa na macho mazuri, pua nzuri. Umbile bora na ule mwongozo wake aliopewa wa dini ni bora, unaomweka kwenye misingi ya kiafya, amani na kutokukorofishana na wenzake. Kwa hiyo tumemuumba mwanadamu katika umbile bora kabisa. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Lakini akiacha utaratibu huu wa maisha wa Kiislamu unaoweza kumiliki matashi yake na hisia zake, anasema Mwenyezi Mungu binadamu huyu anakuwa dhalili kuliko vile vilivyokuwa dhalili. Naam. Kama tunaona katika baadhi za viumbe wengine wakikosa Uislamu, hata ile matumizi ya maumbile yao wanaenda kinyume. Mwingine anataka mwanamke aolewe na mwanamke mwenzake, mwanaume aolewe na mwanaume mwenzake, yote kwa sababu anakuwa hawajakaa katika mfumo wa maisha wa Kiislamu. Lakini pia Mwenyezi Mungu
Ndio.
lakini pia Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura ya pili, Mwenyezi Mungu pia anaweka utaratibu kwamba kwa mfano mtu akifiwa, mfano mzuri, mtu akifiwa anakuwa sio katika hali ya kawaida. Lakini Uislamu umetengeneza mfumo wa kumliwaza huyo mtu. Katika Surah al-Baqara Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anamwandaa huyo binadamu kumpa kukabili mitihani mbalimbali, ima ya kufiwa, ya njaa, ili nini? Asiwe mtu wa kuhangaika sana. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum min musibah qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwanakum bishay'in, enyi binadamu niliwaweka duniani, nimewaweka kwa lengo la kuwapima mitihani. Basi hasa nyi waumini, nitawapimeni mimi mitihani kwa mambo mbalimbali, minal khawfi wal ju'i, kutokana na hofu mbalimbali na njaa, wanaksu minal amwali wal anfus, na kupungukiwa kwa nafsi, kufiwa na kupungukiwa kwa mazao. Ndio hivyo utasikia watu wengine, mbazi zangu zimeungua moto bwana, eka 2 eka 3. Allah amempima kwa hivi, aone maamuzi yake yatakuwaje. Wengine ndio hivyo. Sasa imani ndogo, mtu anaenda kwa mganga, anaenda kuagua, anaenda kufanyeje, si kutega na vitu vingine. Lakini Uislamu umeratibu namna kumiliki hisia za binadamu. Wakati mwingine akifiwa, mawazo yake na matashi yake yanampeleka kufanya vitu vibaya sana. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu, hapana, kwamba nyinyi mnavyokaa katika ulimwengu mjue kwamba mimi nitawapiga mitihani ya mambo mbalimbali, ya njaa, ya kupungukiwa mazao, ya kufiwa, kuunguliwa maduka, kuibiwa na majanga mbalimbali. Wabashirie wale ambao wenye subira, ambao likiwafika janga au msiba wanasema sisi sote tu wa Mwenyezi Mungu, tumekuja kupimwa duniani na kwake tutarejea. Na Mwenyezi Mungu anawabashiria hao ndio watakuwa katika watu wataofaulu. Kwa Uislamu pia unamlea binadamu katika kuweza kumiliki matashi yake na hisia zake kwa utaratibu sahihi kabisa.
Naam Sheikh, bila shaka yule ambaye anatusikiliza wakati huu amepata picha nzuri ya kwa nini Uislamu ama kwa nini watu wanapaswa kufuata utaratibu wa Kiislamu na kwa nini Uislamu ni dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia na misingi yake ndiyo hiyo ambayo inatuonesha picha nzuri.
Zaidi ya nini ufanye na madhara yake usipofanya ni yapi?
Fine. Naam, sadakta.
Wale ambao wametuandikia kwenye ujumbe mfupi wa maandishi, muda unakwenda kweli kweli, dakika chache zimesalia kabla tujaondoka hii leo. Anasema anaitwa Ridhiwani au Mtabada, niko Ruinga. Anasema Sheikh, nashukuru kwa darasa zuri, nimepata elimu kubwa sana hapo, ndio nimeamini kwa Uislamu ndio dini pekee mbele ya Mwenyezi Mungu. Asante kwa ujumbe kwako. Mwingine ambaye ametuandikia anaitwa anauliza, anataka kujua dada yake Nabii Yusuf. Hii ni swali ambalo liko nje ya mada ambayo tulikuwa tunazungumza siku hii leo. Anasema asalamu alaikum shekhe. Anasema dini ni mfumo wa mwanadamu kumjua Mwenyezi Mungu. Anasema shekhe, Mungu kanijalia kupata mtoto wa kike, nimuite jina gani? Ametamani kusikia kutoka kwako shekhe. Nafasi nzuri kabisa hii.
Mashallah. Basi kama umepata mtoto wa kike, majina yako mengi yaliyopendekezwa na Uislamu, majina mazuri.
Ndio.
Basi mimi nakupendekezea unaweza ukamwita Umu Salama ama ukamwita Mariam. Yote unaweza kachagua kama hili.
Mashaallah.
Umu Salama ama ukamwita Mariam, yote ni mema inshallah.
Naam, shekhe bila shaka atakuwa amesikia vizuri.
Japokuwa hili lilikuwa pia ni nje na mada yetu ya majina, ila kwa kuwa limekuwa halina nani, halina shida la kumtajia ili haliwezi kuleta mgogoro wote, basi maana tumemtajia inshallah.
Haya, anasema huyu anaitwa Kisonga, anasema yeye hakusoma.
Ndio.
Lakini anasema wapo wanaojua lakini hawaenendi katika hayo, hawafanyi kile ambacho wanatakiwa kufanya.
Ndio.
Bila shaka yeye ametuma tu hivyo, aulizi swali wala nini, lakini unayo nafasi ya kujifunza shekhe, bila shaka huyu anayo nafasi ya kusoma bila kujali umri wake.
Naam. Swadakta kabisa. Labda nimuhusie kama hujasoma na unasema kuna watu ambao wamejua hawafanyi kama walivyosoma, basi wewe soma, tekeleza.
Naam.
Ndio kwa mfano unajua kuna mtu wewe hujalima, kuna mtu amelima. Sasa huyu amelima hapalizi wala mbolea ti. Sasa anakuwa na feli Na wewe unajua kufeli kwake kumetokana na nini? Kutokutia mbolea na kupaliza.
No, yeah.
Basi sasa wewe lima kwa maandalizi. Wewe lima, palizi na utie mbolea. Lazima utamzidi mavuno. Japokuwa alikutangulia kulima, mashallah.
Na bila shaka utakuwa umefanya darasa la vitendo, yeye ataona kumbe ukifanya hivi basi unapaswa ufanye vile na matokeo yake yanakuwa hivi.
Na unapata hivi. Sadakta kabisa.
Anasema anaitwa Adamu Manbuku, anasema shekhe, ubarikiwe kwa darasa zuri.
Naam, mashallah.
Mwingine ambaye ametuandikia anasema Adamu, bila shaka ujumbe wako tayari nimekwisha kusoma. Anaitwa Aid kutoka Kilima. Huyu ametuma ujumbe unahusiana na ambao huko nje ya hiki ambacho nakizungumza. Anasema kutoka, anaitwa Zungu kutoka Luego, anasema ustazi uko vizuri sana. Tunashukuru kwa darasa zuri mno. Bila shaka atakuwa hivyo, lakini anasema eti shekhe, kuacha ibada kuna madhara gani? Msodoki kutoka Mputa, barabara ya 7. Liko nje ya mada, lakini shekhe lijibu kutokana na uzito wa swali lenyewe.
Jamani. Na uzito wa swali lenyewe. Naam, kuacha ibada kama Muislamu unaacha ibada, madhara yake kwamba unamwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minashaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba wanadamu na majini au majini na wanadamu ili wapase kuniabudu. Kwa lengo la kuumbwa ni kumwabudu Allah. Kwa hiyo ukiacha kufanya ibada, umeacha lengo lako la kuletwa duniani, kwa hiyo unamkasirisha Allah. Kwa madhara yake atakupeleka motoni na duniani atakupa mitihani usioiweza. Naam.
Naam, shekhe, bila shaka utakuwa umepata majawabu ya swali lako. Mwingine ambaye ametuliza anataka kujua tafsiri ya yale majina ambayo ameyatoa, yale majina mawili Mariam na lile jingine la Umu Salama kama sijakosea.
Okay. Tafsiri ya Mariam sijaijua, lakini ni jina ambalo lenye historia ya katika waja wema.
Ndio.
Lakini tafsiri ya Umu Salama, tafsiri yake kwa kuileta kwa Kiswahili ni mama wa Kiislamu.
Na sawa sawa.
Umu Salama ni mama wa Kiislamu. Lakini nimfahamishe kwamba majina huwa yanawepo tu, yamechaguliwa majina mema. Lakini mara nyingi ukileta kwenye tafsiri, kwa mfano tunamsoma sahaba anaitwa Huraira. Hata siku hizi watu wanaitwa mtoto, mimi na mtoto wangu anaitwa Huraira, nataka jina la sahaba Huraira.
Naam.
Lakini ukileta kwenye tafsiri Huraira ni paka. Kwa hiyo unasema mtoto wangu anataka aitwe paka.
Lakini kwa hiyo hapo kwenye ukileta kwenye tafsiri ya neno kwa neno paka, lakini wewe unaleta tafsiri ya maana ya huyo Huraira ni mtu wa aina gani?
Naam.
Ndio bana mimi Abu Huraira bana mtoto wangu namuita kama sahaba yule alibashiriwa pepo, ni kweli. Katika masahaba aliyobashiriwa pepo ni Abu Huraira. Sasa ukimwita mtoto wake Abu Huraira umeita jina la sahaba mwema kabisa.
Naam.
Lakini ukileta kwenye Kiswahili baba wa mapaka. Naam.
Naam, Shekhe, bila shaka atakuwa vizuri.
Naam, sadakta kabisa.
Anasema anaitwa Steji kutoka Sabato, nimewapenda sana katika kipindi chenu. Allah awabariki. Asante kwa ujumbe kwako. Anaitwa Balo, assalamu alaikum. Haya, nimeuona ujumbe wako. Anasema Shekhe, naomba nielekeze vipengele vya udhu. Anaitwa Juma hapa. Swali lako liko nje ya mada, inshallah Shekhe ili lichukue katika wiki zijazo takuja kuzungumza hapa taratibu za udhu ni zipi mpaka mtu anakwenda kuingia msikitini.
Tulichukue. Naam. Inshallah. Mashallah.
Anasema mimi naitwa D kutoka Mbimbi. Nashukuru Ustaz, mimi mtoto wangu anaitwa Ratifa. Jina hilo ni zuri. Sasa tushahamia kwenye majina sasa Sheikh.
Kwenye majina
Hata siku nyingine Sheikh, kama utakuja kwenye mada hiyo basi utasikiza, kwa sababu Uislamu umegusa kila eneo.
kila eneo, sadakta kabisa.
Sheikh, naam Sheikh, wakati ni ukuta, tukigombana nao tutakuwa tunaumia sisi.
Tutaumia usi wenyewe, mashallah.
Kwa kumalizia, neno lako kwa Uislamu wakati huu tukikamilisha kipindi chetu cha Al Hidaya Ijumaa leo.
Naam. Labda kwa kumalizia niseme Waislamu, Mwenyezi Mungu katika amri ya kwanza ukiwa Muislamu kisha toa shahada ama umezaliwa kwenye familia ya Kiislamu, amri ya kwanza Allah anayetutaka uifanye, iqra, ni kusoma. Na usome si ili uwe shehe mswalishaji, usome ili upate kuijua dini yako. Tena amesema iqra bismi rabbika, usome kwa jina la Mola wako, yani usome kwa kutaka radhi za Mola wako. Inamaanisha usome ili umfahamu vizuri Mola wako na uweze kumwabudu ipasavyo. Kwa hiyo mimi nawahusia ndugu zangu tusome ili tujue, lakini sometime hata mtu anaweza akaacha dini yake ya Uislamu kwa kutokuijua uthamani wake, kwa sababu hajaisoma.
Ndio.
Amezaliwa tu kwa baba na mama, anaitwa nani nani, majina ya Kiislamu, lakini baadaye anaweza karubuniwa akaenda kwenye dini zingine kutokana hajaujua uthamani wa dini yake. Lakini ukisoma utaujua Uislamu uthamani wake, mashallah.
Asante sana. Anasema vipi kuongeza muda wa kipindi? Haya Shekhe, tumelipokea hilo, tutalitazama tuone namna tunaweza kuliwekaje.
Basi inshallah.
Shekhe, na kufikia hapo sisi hii leo hatuna la ziada. Bila shaka msikilizaji utakuwa umepata maarifa ambayo tumekuja nayo siku hii leo. Kubwa ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya dini na dini ya Uislamu ipoje na kwa nini dini ya Uislamu inapaswa kufuatwa na watu wote.
Sadakta kabisa.
Na kufika hapo sisi hatuna la ziada. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, nilikuwa na Shekhe.
Na mimi Fadhili Rajabu Kachewa tunasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa pamoja tunasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
88.1 Site.